إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni katika jambo la kumwogopa Mola wetu aliye mtukufu. Wasia huu nikiwa ninahitajika zaidi kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo la kujitahidi katika jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Kazi hii kwa hakika ni kazi pevu mno, ni kazi ngumu, na itakuwa nyepesi kabisa kwa yule ambaye atatazama zaidi upande wa Mola wake na kaangalia masala mazito ambayo atakwenda kukumbana nayo mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwake yeye inaweza ikawa ni nyepesi mno. Katika mada ambayo tutaondokea nayo leo, mada inayohusu mapambano baina ya Waislamu na makafiri, aljihadu, jihadi, kupambana na kila uadui ambao utaondosha kheri kwenye nafsi ya binadamu, kupambana na uadui ambao utaondosha kheri katika ulimwengu huu ambayo imeletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jihadi ya kuweza kupambana na uadui ambao unataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu katika ardhi hii isijulikane, isifahamika. Al-Imamu Ash-Shawkani katika kitabu chake ameweka mlango ambao unazungumzia kitabu Al-Jihadi Wasairi, mjumuiko wa mambo yaliyofungamana na jihadi na kwenda mbele katika jambo hilo. Mambo haya kwa hakika wameeleza wengi katika wanawachuoni. Pia ukija katika kitabu Zadil Maad cha Ibn al-Qayyim al-Jawzi ameweka mlango na yeye akagawa namna za jihadi. Yoyote ambaye atataka ziada basi anaweza kwenda kutembea huko. Na jambo hili la jihadi kwa hakika wengi katika binadamu wanalifahamu kinyume kabisa na utaratibu wa dini. Ndiyo maana Hutoka magurupu ya watu wakapambana na watawala kwa kudai wao wanahitaji mamlaka yao kamili, nchi yao waendeshe Kiislamu, kwa sababu waliotawala hawaendeshi Kiislamu, wanapangiwa kabisa kabisa na wengine. Almuhimu, kwa hakika fujo likawa jingi mijini, na wengine huona hapa hapana lolote kabisa, bora waondoke waende zao Somali wakapambane jihadi kule, wakaungane na Al-Shababi au na makundi mengine ya kipotofu. Haya ni katika mambo ambayo hayafai kabisa kabisa kwenye sheria ya dini. Alimamu Ibn al-Qayyim al-Jauzi, ukenda katika kitabu chake ameweka namna fulani za jihadi, akaigawa jihadu arba'u maratib. Jihadi kwa hakika iko katika daraja nne au vigawanyiko vinne. Jihadi kama jihadi. Jihadi ya kwanza Ibn al-Qayyim akaielezea jihadu nafsi, ni ile mtu kupambana na nafsi yake bwana, kwa sababu an-nafsu mara nyingi kawaida ya nafsi ta'muru sahibaha bisui, inamuamrisha mwenye nafsi hiyo uovu mara nyingi, illa ma rahima Allahu, isipokuwa ile nafsi ambayo Mwenyezi Mungu kaimiminia rehma, ndo kidogo huwa mutmainna, imetulia kabisa katika mambo ya ibada. Lakini nafsi nyingi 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 kabisa amaratun bisui, zinaamrisha kabisa uovu. Jihadu nafsi ni mtu kuweza kupambana na nafsi yake, kuipigania jihadi, kuisomesha katika mambo ya dini. Hapo ndipo pahala penye kazi zaidi kuliko hata kazi ya kwenda kupambana na upanga. Ndio maana Mtume aliwatangazia masahaba wake wakaambia, sasa jihadi ndogo imekwisha malizika, iliyobakia sasa ni jihadi kubwa. Akaulizwa jihadi gani tena hiyo? Akaambia ni jihadu nafsi, kupambana mtu na nafsi yake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatambia katika surati At-Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum, enyi wale ambao mmeamini, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na jamaa zenu, nara, kutokana na jambo kubwa la moto sana. Kwa hiyo mtu anatakiwa kwanza, kama yeye ni mpambanaji wa kweli, ni yule mpambanaji ambaye anapambana na nafsi yake. Laisa shadidu bisur'a, wala hakuwa mtu mkakamavu kwa ile kufanya haraka ya kwenda kupambana na mambo lakini mtu aliyekuwa mkakamavu ni yule ambaye anazuia matamanio ya nafsi yake, anapambana nayo. Mmoja katika washairi alikuwa anazungumza na nafsi yake, ikaiambia, ya nafsu tubi fa innal mauta qad hana, ewe nafsi yangu bwana, tubia upesi kwa sababu mauti yameshafika. Wasil hawa, anaepukana kabisa na jambo la matamanio. Fal hawa ma zala fatana, kwani matamanio hajaacha kumfitini mtu kabisa, akamtupa pahala pabaya. Basi jihadu nafsi, mtu kuweza kupambana na nafsi yake, kuielekeza katika mambo ya kheri. Mmoja katika watu waliotangulia, Tabi'iyun Jalil Wahab ibn Munabbi, anaeleza ya kwamba kuna bwana mmoja, anna rajulan ta'abbada zamanan, kuna bwana mmoja aliabudia Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu kabisa kabisa. Thumma badat lahu hajatun ila Allah, kisha ikamtokezeshia shida fulani kwa upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa anahitaji kuomba. Fasama 70 sabtan, akaja akaona kwamba hapa njikaribishe kwa Mwenyezi Mungu kwa maombi nitakayoyaomba, bora angalau njikaribishe nifanye wasila wafunga. Akafunga Jumamosi 70 sawa na miezi miwili na siku 10.
Kwa hivyo akawa katika funga hizo, wa yakulu fi kulli sabtin 11 tamra, na akawa anakula kila Jumamosi moja anakula tende 11. Hiyo inakuwa ndiyo iftari yake na ndiyo daku lake, yuko hivyo. Kisha baada ya hapo, fasala hajatahu, akamuomba Mwenyezi Mungu shida yake, falam yu'tiha, Mwenyezi Mungu hakumpa. Angalia sasa, kwa kawaida hapo ya kibinadamu ambaye ana imani na Mwenyezi Mungu ataweza kumfikiria Mwenyezi Mungu vibaya kabisa kabisa, na kuabudu kote huku, kufunga kote huku, bado Mwenyezi Mungu anikubali ni kwamba anisikia au vipi? Na yeye ndo anatambia niombeni mimi nitawajibu, lakini mbona mambo yanakwenda hivi? Na huko tayari nishafunga mimi, huko tayari nishaabudu kwa muda mrefu. Kwa hivyo akaiambia nafsi yake, minki ataiti, nafsi yangu bwana, wewe ndiye ulioleta uovu. Na akasema ya kwamba lau kana fiki khairan, ingelikuwa kwako wewe nafsi yangu kuna mambo ya kheri, u'titi hajatak, lazima ungelipewa shida yako na Mwenyezi Mungu angalikukubalia. Lakini inaonyesha kwamba nafsi yangu unaniletea utata, nafsi yangu unanitaabisha, ni kwamba una machafu, unaniudhi, unanikera. Hapo anazungumza na nafsi yake, hakuangalia zile ibada ambazo ameabudu wala hakuangalia zile funga ambazo amefunga. Aliangalia nafsi yake kutokana na madhara iliyokuwa nayo, kwa sababu nafsi itakapokuwa korofi kabisa, Mwenyezi Mungu anakuwa haikubali kabisa hata maombi, hata ibada inakuwa kukubalika inakuwa ni vigumu sana. Lo, fanazala ilayhi inda dhalik ba'da dhalik, fanazala ilayhi inda dhalika au ba'da dhalika malakun, akateremka baada ya hapo, baada ya mtu huyo kujifikiria peke yake chemba kabisa, alipoanza kujifikiria mwenyewe kujipekua, akateremka malaika, akatuma special na Mwenyezi Mungu, nenda kwa yule bana na kamwambie maneno yafuatayo: ya ibna Adam, ewe mtoto Adam, saatuka hadhihi, muda wako huu, dakika mbili tatu ulizojipekua nafsi yako ukajichunguza na ukahakikisha kwamba hujakubaliwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya makosa ulionayo katika nafsi, ukajipekua dakika mbili tatu, hazikutumia hata dakika 5 hata 10, basi anaambiwa saatuka hadhihi, dakika mbili tatu zako hizi, khairun, ni bora, min ibadatika allati madat, kuliko hata zile ibada zako zote ambazo zimepita, basi hazikushinda ubora wake na dakika mbili tatu ulizojifikiria ukajipekua mja. Na kwa sababu ya kujifikiria hivyo, waqad qada Allahu hajatak, na Mwenyezi Mungu amekusha timiza shida yako, ashakukubalia shida uliyomuomba, amekukubalia kwa kitendo cha kuweza kujikufikiria. Hakuangalia ibada zako, hakuangalia funga yako, aliangalia kitendo cha kujipekua kwenye nafsi yako, ndicho Mwenyezi Mungu alichokukubalia. Na anakwambia hizi saa hizi dakika mbili tatu hizi ni bora kuliko hata ibada zako zote. Kwa hivyo mtu anatakiwa ajipekue kwanza nafsi yake alivyo. Basi jihadu nafsi, jambo la jihadi kabisa lisifahamike vibaya. Mtu anatakiwa apambane kwanza na nafsi yake na apambane na ukweli, kwa sababu nafsi inakupeleka katika mambo maovu. Wallahi unashangaa kabisa kabisa kusikia habari kwamba kutokea mtu wa Kiislamu tena msuni kabisa, kutokea kwamba anakamatwa na binti wa watu kabisa kabisa, na pengine aondolewe katika madaraka fulani kwa sababu amekutwa na mabinti wa watu hakadha, na wala huamini kwamba na mtu mwenyewe anaweza kufanya vile. Hayo yasistaajabiwe, kwa sababu an-nafsu katifli, nafsi ni kama mtoto mdogo. Kama mtoto mdogo, intuhmil, ukiwa utamachia tu, utaiachia tu nafsi, utaiendekeza. Na mtoto mdogo ukamachia tu anyonye, shabba fi ridai, atafika katika hali ya utu uzima, yeye anatamani kunyonya tu mtu. Basi nafsi kabisa mtu anatakiwa pambane nayo. Jihadi ya kwanza ni jihadu an-nafsi. Ibnul Qayyim amezigawa jihadi hizo. Na jihadi ya pili Wa jihadu as-sultan wa jihadu shaitan, na kuweza kupambana sasa, unaadui nafsi yako na unaadui shetani, hawa wote yatakiwa upambane nao. Jihadu shaitan, kuweza kupambana na shetani. Sasa mtu atakayekwambia kwamba anataka aondoke hapa aende zake Somali na apambane na nafsi yake kwanza, anaondoka kule, anaondoka hapa Unguja, hata swala tano anazo kabisa. Hata hiyo matini ya Qur'ani, angalau kusema kwamba akakae kitako asomeshe Qur'ani matini hawezi. Halafu huku anakuja kuibuka mtu anashawishiwa, anaenda zake Somali, anaenda zake Somali kwa ajili ya kupambana vita. Una jihadi gani wewe? Masahaba walipokuwa wanamwambia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sisi tuna kiongozi aliyekuwa jeuri kabisa, anatudhulumu, afala nujadhibuhu bisaifi, tusimuondoe sisi kwa upanga. Anaambia Mtume, anaambia hapana kabisa, hakuna kufanya hivyo. Aliyapika imani kwanza mpaka alipokuwa tayari sasa ndo udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, pametolewa ruhusa sasa kwa wale ambao wanapigwa vita kwa sababu wanadhulumiwa. Hapo ndo ruhusa ikatoka kwa Uislamu kuanza kupambana na makafiri, na hiyo kupambana nao kwao kwanza kuna masharti yake, wanatakiwa uwalinganie kwanza, uwape dawa kwanza. Iwapo watakataa ndo unaweza kupambana nao. Sio kama mtu anaondoka tu hapa anazuka kichwa kichwa, linatoka kundi hili linapambana na watawala, liibue jihadi. Hapana kabisa vitu kama hivyo. Wa jihadu shaitani, jihadi ya pili ni kuweza mtu kupambana na adui mkubwa, shaitani rajim. Halafu jihadi ya tatu ndio inakuja wa jihadu al-kuffari, kuweza kupambana na makafiri. Sasa ushamshinda, ushaishinda nafsi yako, ushamshinda shetani, sasa unaingia vizuri katika mambo ya ibada, hakubabaishi shetani, basi hapo sasa ndo unaweza kabisa kwenda kupambana na maadui. Wa jihadul munafiqina, na kuweza kupambana sasa kuwapiga vita wanafiki. Ya ayuha nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina, mtume anaambiwa pambana na makafiri na wanafiki pia. Waghludh alaihim, na afanyie ugumu kabisa katika mambo yao. Wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir, na wanafiki makafiri makazi yao yatakuwa ni motoni. Basi wa jihadun nafsi, jihadi Ibn al-Qayyim ameigawa katika sehemu nne, na jihadi kupambana na nafsi yako pia akaeleza kwamba jihadi ya kupambana na nafsi arba maratiba aidha, nayo pia ameigawa katika sehemu nne kubwa. Sehemu ya kwanza kabisa, an yujahida, aipiganie nafsi yake mtu ala taallumi lhuda, kwenda kukaa kitako darasani akaifundisha nafsi yake uongofu, akaifundisha nafsi yake kheri. Hiyo ni jihadi ya kwanza katika jihadu za nafsi. Hapa aipiganie nafsi yake kuifundisha uongofu wa dini alhaqi, na dini ya kweli, alladhi, dini ambayo la falaha laha, hakuna kufaulu kwa nafsi hiyo, wala saadata fi maashiha, na wala hakuna maendeleo katika maisha ya nafsi hiyo, wa maadiha, na wakati itaondoka duniani haina kufaulu illa bihi, isipokuwa kwa jambo la dini, isipokuwa kwa jambo la kuifundisha nafsi hiyo uongofu. Namna pili, an yujahidaha ala al-amali bihi, baada ya kuwa tayari mtu sasa ashaipeleka nafsi yake kwenye uongofu, apambane sasa, bado hajamaliza kazi, apambane juu ya nafsi yake hiyo katika kufanya kazi kwa kile ambacho amekisoma. Baada ilmihi, baada ya kujua, basi apambane na nafsi yake isiwe na unyongonyevu, isiwe nzito nafsi kuendea katika mambo ya ibada. Lazima yaje matendo baada ya kufundishwa nafsi hiyo. Jambo la tatu, an yujahidaha ala da'wa, nafsi hiyo apambane nayo baada ya kuwa tayari ashaisomesha, anafanya kazi kile alichokisoma, basi anatakiwa Aweze kupambana juu ya nafsi hiyo kuweza kulingania. Akialikwa muhadhara pahala, si kwamba labda afanye ugumu, atoe dharura, mimi ninaichi kwanza niko busy kipindi cha, hapana. Yatakiwa nafsi upambane nayo. Na wakati mwingine unaitwa masafa mbali, masafa marefu, jua kali, mvua kali, na pengine sasa unakwenda kule hata nauli hupewi ya kurejea, na pengine umekopa kabisa. Basi haya yote yatakiwa nafsi yako upambane nayo katika kuifikisha dini ya Mwenyezi Mungu, kuwafikishia viumbe wa Allah ambao hawajatambua bado, walinganie kabisa, upambane. Namna ya nne, an yujahidaha ala sabri, aipiganie jihadi nafsi yake juu ya ustahamilivu katika hayo, ala mashaqi da'wati, juu ya misukosuko ambayo atakutana nayo katika ulingano huo, na hawatoachiwa kabisa na Mwenyezi Mungu. Alinganie tu mambo yao yanakwenda tu, yamenyooka tu, haiwezekani. Lazima ajaribiwe, lazima apimwe, ajulikane kwamba huyu ni mkweli au muongo. Lazima Mwenyezi Mungu amjaribu mja wake huyo. Tayib. Kwa hivyo jihadi ieleweke iko namna kama hiyo. Wa huwa fardu kifayatin, na jihadi bana hiyo ya kwenda kupambana na makafiri, jihadi ya kwenda kupambana na makafiri ni fardhu kifaya, sio jihadu nafsi. Jihadu nafsi ni fardhu an, kila mmoja kabisa pambane na nafsi yake. Ama jihadi ya kuweza kupambana na makafiri fahuwa fardhu kifayatin, ni faradhi ambayo wakitokea watu, baadhi ya watu kuitekeleza jihadi hiyo, wakwenda vitani, wengine wakabakia watakuwa hawana makosa wao. Na hata Mtume alikuwa anafanya hivyo hivyo, baadhi ya watu wanaotoka kwenda vitani, wengine wanabakisha mtaani. Maa kulli barrin, jambo hilo litafaa kabisa kwa kila aliyekuwa mwema, wafajiri, na kwa kila aliyekuwa muovu. Hata kama yeye ni muovu, likitokea tangazo kwamba watu waende vitani, lazima atoke aende akapambane. Idha adhana al-abawani, watakapotoa ruhusa wazazi wawili kumruhusu mtoto wao, bwana, mimi nimekuja hapa na limetoka tangazo na kwenda vitani sasa hivi, pamepatikana mamlaka ya Kiislamu na kiongozi wa nchi ametoa kwamba ruhusa watu waende wakapambana na makafiri kwa sababu wanakuja kuvamia hapa. Basi mimi nimekuja kukuomba baba yangu au mama yangu, nakutaka ruhusa wa hilo. Ikiwa ataruhusu basi hakuna neno, lakini kama itakuwa hakuruhusu kabisa, hakutaki kabisa kwenda, kwa sababu ile kuweza kupambana jihadi ya kuwahudumikia wazazi wako ni jihadi kubwa sana. Wa huwa, na jambo hilo kwa hakika litahitajika kufanywa maa ikhlas niyati, lakini pawe makusudio yaliyokuwa mazuri kabisa, makusudio makubwa kabisa, li'ilai kalimati llahi, kuliinua juu neno la Mwenyezi Mungu na kuinua juu dini kabisa, pasiwe na malengo mengine kwamba kule ukienda kule kutakuwa kuna wanawake kule utapata bure kabisa, kule ukienda utapata ngawira, kule ukienda kuna hichi. Hapana, lazima kuwe ndani yake atakasiwe Mwenyezi Mungu kwamba jambo lake la dini liwe la juu. Yukaffiru al-khataya, jambo hilo linafuta kabisa makosa itakapokuwa mtu anakwenda kabisa kupambana na nafsi yake au kupambana jihadi, jambo hili linaondoa makosa. Ila isipokuwa pako pahala jihadi, hata kama na ukubwa wake haiwezi kabisa kuondoa makosa yote. Pako pahala adaina, isipokuwa jambo la deni. Deni kwa hakika bana haliondoki, hata kama utapambana vipi itakuwa lipo tu. Na deni hilo wayulhaqu bihi, linakutanisha deni hilo huququl adami, na haki za binadamu. Kama labda pengine umemdhulumu binadamu, pengine alikuwa anakudai hujamlipa bado, makosa hayo hayaondoki.
Au kama labda pengine ulimvunjia heshima mwenzako kabisa, kosa hilo haliondoki. Au pengine labda ulimchuna pahala kwa kisu, basi na ikawa bado hujaenda kumwomba radhi, kosa hilo haliondoki eti kwa sababu umekwenda kupambana jihadi. Hapana, hilo jambo kwa hakika linakutanishwa na haki za kibinadamu. Wala yustaanu, na wala hapatakiwi msaada kabisa, fihi, katika jambo hilo la kupambana jihadi, bil mushrikina, kwamba labda watu wakawataka msaada washirikina, wakauliza hapa sisi tukitaka kwenda kupambana na maadui fulani tupite njia gani? Haitakikani kabisa kuwataka msaada, ila labda pako pahala lidharuratin, labda ikiwa hakuna jinsi kwa dharura fulani. Na madhara ya jambo kama hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakubali kabisa baadhi ya wanafik katika vita vya Uhud, na hapo ndipo Abdullah bin Ubay bin Salul alipochukua kundi la watu. Lakini pia katika baadhi ya maeneo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka msaada kwa mmoja katika vijana kashirikina akiitwa Qazman. Huyu kijana alitaka msaada na mjumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqatala thalathata min bani Abdi ad-Dar. Hubana baada kuomba msaada akashiriki pamoja na Waislamu akawaua vijana watatu katika vijana wa kikafiri kabisa kabisa. Hata qala, mpaka Mtume ikafikia wakati akalitamka neno akasema kwa kuhu kijana ambaye aliwaua vijana ambao walikuwa wamebeba bendera za washirikina makafiri. Mtume akasema, inna Allaha la yazaru hadha dina, hakika Mwenyezi Mungu anaitia nguvu hii dini, birrajuli lfajir, kwa mtu aliyekuwa movu kabisa. Hadithi hii amemtoa al-Imam Bukhari. Basi yaweza ukataka msaada kwa kafiri katika upande wa vita, sio kutaka msaada labda pengine unakwenda una jambo lako kafiri au mshirikina, ukaenda ukamtaka msaada pengine akutazamia mambo yako. Hapana, sio msaada huo. Tayib. Wala yustaanu, na wala hapatakiwi msaada kabisa fihi, katika jambo hilo la jihadi, bil mushrikina, kwa kuwataka msaada washirikina makafiri, illa lidaruratin, labda pakiwa panahitajika dharura, kwa lazima kwamba kwa hapa itabidi tumuite mmoja wao atupe msaada hapa, maji yanapatikana wapi, tunataka turudi sisi hapa, lakini kuna njia ambayo tulijia mwanzo kabisa, kuna maadui, tupite njia gani? Kwa namna kama hiyo dharura ikibidi, basi tubihu almahdhurati, inahalalisha mambo ambayo yamekatazwa kabisa. Wayajibu ala aljaishi, na ni wajibu kabisa kwa lile jeshi, taatu amirihim, lazima wamkubali kumtii kiongozi wao, lazima wamkubali wamsapoti kabisa kiongozi anapotoa agizo kwamba piteni huku, ikiwa halina ubabaishaji, basi wanatakiwa watii, wakubali, wasende kinyume naye, isiwe kwamba huyu ana rai yake na mwingine ana rai yake, watu wanakwenda kinyume kabisa kabisa. Ila isipokuwa kiongozi labda pengine wa jeshi ameamrisha jambo fi maasiyati llahi, katika jambo la kumaasi Mwenyezi Mungu, hapo watu hawatamtii katika jambo hilo. Wa alaihi, na juu yake kiongozi kabisa kabisa, mushawaratuhum, kuwashauri majeshi wake, warifqu bihim, na kuweza kuwahurumia na kuwafanyia upole kabisa kabisa, kuzungumza nao kwa njia za taratibu. Wakaf Fihim, na juu yake kiongozi kabisa kabisa wa jeshi awazuie wale ambao anawaongoza, awazuie anil harami, na mambo ya haramu. Isiwe tena kule watu wanakwenda vitani, lakini wakishafika kule kabisa kabisa zikipatikana gawira, kama itakuwa ni upande wa wanawake, watu wakajitia kwenye mwitu kisha wakafanya machafu kule, haitakikani kabisa. Au wakaona kwamba sasa hapa tumeshinda, kwa hiyo pombe itembee kwa wingi au bangi itembee kwa wingi, hapana kabisa. Wakafihim anil haram, kiongozi atakiwa awazuie katika mambo ya haramu, na kama kutakuwa na mzozano atakiwa awe anazuia mambo hayo. Wayushra'u lilimam, na pana takiwa kabisa kwa imam, idha arada ghazwan, atakapotaka labda kwenda kupambana pahala vita sasa, an yaktuma halahu, aifiche ile hali ya vita kabisa kabisa, asitokeze kila pahala anatangaza tu kwamba sisi tutakwenda kupambana na fulani na fulani na fulani na vita vitaanza saa fulani. Anatakiwa atumie mbinu za kivita, afiche kabisa jambo hilo, au yarwi, au afiche au aonyeshe kabisa kinyume na makusudio ya vita hivyo, au yarwi bighairi ma yuridu, au aonyeshe kwa kile ambacho sicho anachokitaka, atumie mbinu za kivita pale. Wa an yudhakiya aluyuna, na kiongozi wa vita kabisa kabisa ambaye anajua mbinu za kivita, huyu anatakiwa aweke mtu ambaye alayuna atakwenda kuangalia habari kule, atakwenda kupeleleza. Anatakiwa aweke mtu ambaye ni bingwa katika mambo hayo, ana akili ya kiajabu sana, ana akili ya mbali, ana uoni wa mbali. Anatakiwa muweke mtu kama huyo. Wayastatli ala akhbara, anatakiwa muweke mtu kabisa ambaye makini, anaweza kunasa habari. Wayastatlia al-akhbara, na ende akachunguze kabisa kabisa habari, namna gani maadui wamejipanga kabisa kabisa. Hivi ndivyo anavyotakiwa mtu aweke. Hata katika mambo ya kinchi lazima kuwe na watu ambao salama kila kona, wao wanachunguza mambo kabisa, nchini kunaingia nini, kuna taarifa gani, kuna upelelezi kila pahala. Hili ni jambo ambalo litakiwalo hata katika sekta mbalimbali, kunatakiwa kuwe na kitu ambacho kitakuwa kinamulika, kinapeleleza katika matokeo ambayo yanatokea pale, mtu aweze kujipanga kabisa, isifike wakati tena wakavamiwa bila ya kujua. Hizi ni mbinu za kivita ambazo anatakiwa kiongozi aweke mtu kama huyo special, kwamba wewe utakuwa kazi yako ni kupeleleza, kwa sababu ninakuona akili yako kwanza iko makini kabisa. Hata wenzako wakilala hapa, wewe unakuwa uko makini kabisa. Kwa hivyo nakuchagua wewe hapa, utakuwa ndio unakaa kwenye mipaka kabisa kabisa, au nakutuma pahala fulani, na utakwenda kabisa, utavaa kikawaida tu, utavaa kiraia kabisa kabisa, na pengine kama ni pahala pa dini, basi nakupeleka kabisa. Wewe utaweka ndevu, utaicha hichi. Kama utakuwa ni watu wenyewe kidogo ni watu wazuri kabisa, basi utavaa kwa mujibu wa vile ambavyo walivyo. Hizi ni mbinu za kivita ambazo anatakiwa mtu azitumie. Tayib, wayastatli al-akhbara, na enda kachunguze habari. Wayuratibu aljuyusha, anatakiwa kiongozi kabisa alipange jeshi lake kwa makini sana, alipange jeshi lake vizuri kabisa kabisa. Wakati wa kufika kwenye mapambano, sio kwamba wanavamia tu, hapana.
Anatakiwa kwamba alipanga jeshi lake, anamjua kwamba fulani yeye ni mzuri kabisa kabisa, wakati anapambana ni mzuri kushambulia, kabla adui kufika tayari ashapaa juu, anamzungukia kwa juu. Huyu atakiwa amwekwe wapi? Na kama huyu labda kwa mkono mtupu kabisa bila kutumia mapanga au kitu gani, basi huyu nitamweka sehemu fulani. Anatakiwa alipanga jeshi lake hivyo hivyo, na akimtazama fulani kwa sarakasi anakuwa huyu ni bingwa zaidi huyu, basi wewe nitakuweka pahala fulani. Ili mradi kwa hakika anatakiwa mtu alipanga jeshi lake, kiongozi alipanga jeshi lake namna hiyo. Wayattakhidhu arrayati, na ajiwekee kabisa kabisa bendera, wal uluwiya, na ajiwekee alama pia katika bendera hizo. Watajibu na pata lazimu kabisa kabisa kabla ya mapambano. Watajibu ad-da'watu, patahitaji kabisa kabisa kuweza kulinganiwa wale ambao mmeenda kupambana nao katika makafiri, sio kama wanaofanya alsababi ya kwamba wanamkuta mtu wanamuuliza wewe Muislamu au sio Muislamu? Akijibu kwamba mimi ni Muislamu safi kabisa, wanaambia haya, tusomee ma tayassara min alqurani, tusomee Qurani kidogo. Kama hajui kabisa kabisa, wanamripua hapo hapo, au wanakwenda pahala kuvamia, pengine kama msikitini, kama darasani, watu wanavamia tu, halafu waseme kuwa ni jihadi. Hiyo sio jihadi, bali ni ujinga kabisa kabisa na kundi la kipotofu hilo, kwa sababu katika masharti ya jihadi ad-da'watu ni kuweza kuwalingania kabla alqital, kabla ya mapambano. Kupambana baina ya Waislamu na makafiri, unatakiwa uwalinganie kwanza, weka muhadhara msafi sana, weka muhadhara mkubwa sana kabisa kabisa, pengine pale wanaweza kasalim amri kabisa kabisa kwa sababu ya jambo lile. Hakadha maneno atakayotoka pale kwa kupitia maneno ya Mtume na maneno ya Qur'ani al-Karim yanaweza kumtoa mtu machozi kabisa, kalia pale, kumbe hali yenyewe ndo kama hivi, akaacha alionayo, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka mtu pale au akaogopa kabisa, kumbe hali yenyewe ndo kama hiyo. Basi walaalla na huenda ikawa maneno hayo anka yakawa yanaumiza zaidi kabisa kuliko hata kutumia ule upanga kabisa kabisa. Basi itakiwa itoke darasa kubwa sana pale kulinganiwa watu kabla alqital, kabla mapambano, ila ihda thalathi tisal, wanalinganiwa mmoja katika mambo matatu. Mmoja katika hilo, imma alislam, wanaambiwa sasa sisi hapa tumekuja kwa amani kabisa, Uislamu ni chombo cha amani. Kwa hiyo sisi kwanza tunakutakeni musallim amri, mkubali dini yenu, au aljizya, au kama si hilo mtalipa kodi. Mkikaa hapa basi nyinyi mtalipa kodi kabisa kabisa, kwa sababu ni makafiri, sio Waislamu. Makafiri asli ndio wenye kulipa kodi nchini, sio Waislamu. Sasa hapa sisi imma mkubali kusalim amri, wanalinganiwa moja katika matatu, imma muslim au kama hamtoweza kusilimu aljizya, itabidi hapa mnakaa lakini mlipe kodi. Kama hilo hamkulikubali, hapo ndo kinafuata kitu kingine, au saifu au upanga. Kama hamjakubali mawili hayo, sasa hapo ndo utatembea upanga. Matokeo yake watu wanakwenda, hayo hayafanywi kabisa kabisa, watu wanavamia tu. Mtu pengine anajifunga mabomu, halafu anakwenda pahala fulani, kama ni Mombasa wapi huko, anakwenda kwenye jamii za watu hajiripua. Mambo gani haya? Hicho ulichojiripulia utakwenda katika shimo la moto kabisa kabisa, utakuwa unajiripua yauma alqiyama kwa kitu hicho hicho, na wale waliowadhulumu utalipa haki zao. Hapa sisi tunatakiwa tusome kwanza kabla kuingia katika jambo lolote katika mambo ya kiibada, yatakiwa usomeshe nafsi yako kwanza, ujue hasa jihadi ni ndo nini. Hilo ni jambo ambalo la mwisho kabisa wanalinganiwa makafiri, imma vita papite upanga kati ya nyinyi na sisi. Hilo ni jambo la tatu. Wayahrumu, na baada ya kuwa tayari washalinganiwa mambo matatu na wakalikubali moja la tatu, kupambana lazima.
Hapo katika mapambano, wayahrumu qatlu nisai, ni haramu kabisa kabisa kuwaua wanawake. Matokeo yake Alshababi wanakwenda pahala wanajifunga mabomu, halafu wanaripua, anajiripua mtu na kuumiza watoto wadogo, wanawake, wazee wasiojiweza kabisa kabisa. Halafu anadai mtu jihadi. Wapi na wapi mambo hayo? Wayahrumu, na itakuwa ni haramu kabisa kabisa, qatlu nisai, kuweza kuwaua wanawake, wala tafal, na hata watoto wadogo, haitakikani kabisa. Kama mtakwenda mathalan na mekubali kwamba tupambane sisi, haitakikani kuwaua wanawake wala tafal, na watoto wadogo wasiokuwa na hatia. Hakadha washuyukhu, na pia vile vile watu wazima kabisa ambao hawajiwezi kwa vitandani, haitakikani na wao kuwaua, ila labda pako pahala lidharuratin, kwa dharura fulani, kwamba italazimu kwamba kwa hapa hakuna jinsi, hapa lazima tuwaue, hapa hakuna jinsi, basi wanaweza watu kufanya hivyo. Walmuthla, na pia vile vile haitakikani kabisa kabisa kama atapatikana kafiri kuuliwa, hatakikani tena kuchoma mapanga hapa na hapa, kakatwa kichwa halafu baadaye akatwe mkono, akatwe na mguu, atobolewe tumbo, haitakikani kwenye sheria ya dini. Walihraqu binnari, na kuweza kuunguza kwa moto kabisa kabisa. Mshawaua, haitakikani kabisa tena kuwachoma moto. Matokeo yake unasikia clip kabisa kabisa kwenye mitandao, wanajisifu kabisa ashababi, sisi tumekwenda pahali fulani na tukawatia moto nyinyi, hamtuwezi hakadha. Kumbe katika sheria ya dini haifai kabisa kabisa alhiraqu binnari, kuwaunguza kabisa kabisa kwa moto, walfiraru, na kuweza kukimbia, min azahfi, katika uwanja wa vita. Neno azahfu ni addunuu qalilan qalilan, kusogea kidogo kidogo. Yani wewe haitakikani kabisa kuondoka au kurudi nyuma, illa ila fi'atin, labda kama kuondoka hapo na kuondoka unakwenda kwenye kundi, hapo ndio itastahiki. Wayajuzu, na pia kabisa itafaa tabyitul kuffari, kuwakalia njama kabisa makafiri, kama wao wamepanga njama kabisa, na sisi Waislamu tutumie mbinu za kuweza kuwavamia hawa mabwana. Walkadhbi, na kuwafanyia uongo kabisa kabisa, kuwadanganya, fil harbi, katika vita, wal khada'i, na pia kuwafanyia hadaa. Kuwafanyia hadaa, hilo ni jambo ambalo linatakikana kabisa kabisa kwa makafiri. Nukta nyingine katika hapo, Sheikh Shawkani anasema faslun wama ghanamahu aljaishu, na kile ambacho watakipata kabisa katika ngawira majeshi. Jeshi naam limepata jeshi la Kiislamu ngawira fulani, kana lahum, wao katika ngawira hiyo watakuwa na arba'atu akhmasin, watakuwa na mafungu manne kabisa kabisa. Mafungu manne hayo akhmasin, katika yale mafungu, katika fungu la tano, sehemu za tano, min khamsati ajzai, katika sehemu au katika mafungu matano, kwenye mafungu manne ndani yake mna mafungu matano, watagaiwa hao. Lahum arba'atu akhmasin, watakuwa na mafungu matano kabisa kabisa majeshi. Wa khumsu, na fungu la tano, ile khumsi yake kabisa, yusarrifuhu al-imamu ila masarifihi, atalichukua imam kulipeleka katika mafao yake. Wa ya'khudhu al-farisu, au atalipeleka imam katika sehemu husika. Fayakhudhu al-farisu, Yule mtu ambaye amepigana huku akiwa amepanda farasi atachukua min athalath min alghanimati, katika zile ngawira, thalathata ashumin, yeye atachukua mafungu matatu kwa nafasi yake alionayo, kwa sababu yuko kwenye chombo yeye, yuko kwenye mnyama yeye, na wakati wote anaweza akaenda na maji. Kwa hivyo huyu atachukua mafungu matatu katika hayo. Warajilu, na yule ambaye anatembea kabisa kwa miguu, sahaman, atachukua fungu moja kabisa kabisa. Wayastawi fi dhalika, na atawekwa sawasawa katika kupewa fungu hilo, alqawiya wadhaifa. Wayastawi fi dhalika alqawiyu wadhaifu, atawekwa sawasawa katika hilo yule ambaye labda anajulikana kwamba huyu katika kupigana ana nguvu kabisa kabisa, yuko vizuri, na yule mwingine ankiwa hata kupigana kwenyewe ndio hivyo hivyo, nguvu zenyewe hazipo vizuri kabisa kabisa. Hawa wataweka sawa katika kupewa ngawira. Waman qatala, na yule ambaye aliyeua kabisa kabisa. Waman lam yuqatil, na hata yule ambaye hakuua, watawekwa sawa katika kupewa ngawira. Tufikeni hapa, tutakuja kuondokea. Wayajuzu tanfilu al-imami ba'da al-jaishi, na inafaa kabisa kabisa kuwapa ziada imamu baadhi ya wale majeshi wake, akimwona kwamba huyu ametoka kijasho sana, huyu alipambana sana huyu, ngoja kwanza ni angalau nimtie moyo, amzidishie kidogo, basi hapo itafaa kwa kiongozi. Tutakuja kuondokea katika nukta hiyo darsa ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.